Kwa hiyo swali la kuliuliza, fa aina atharu Ramadhan idha hujira alquran, athari ya mwezi ya funga ya Ramadhan iko wapi kama Qur'ani tukiihama na kuiacha? Iko wapi athari ya mwezi wa Ramadhani na funga yake? Idha dhuyiat salatu wantuhikat almuharramat, pale ambapo swala zikiwa zimeachwa na yale ya haramu yote watu walioyaacha wakaamua kuyafanya, iko wapi athari ya mwezi wa Ramadhani? Pale ambapo watu watakapokuwa wamerudia kwenye kula riba, watu wakiwa wamerudia kunyang'anya mali za watu kwa njia za batil, watahayul muslimi fi bai'ihi wa shira'ihi, lakini pia vile vile Muislamu kuwa mdanganyifu katika biashara zake na kazi zake mbalimbali. Iko wapi thamani ya mwezi wa Ramadhani? Iko wapi athari ya mwezi wa Ramadhani? Kama ikiwa mtu mchana na usiku anaongopa sasa hivi, itakuwa wapi athari ya mwezi wa Ramadhani? Idha aqa alwaladu walidayhi, pale ambapo mtoto atakapokuwa amewaasi na kwenda kinyume na wazazi wake. Wa asaa zawju li zawjatihi wa auladihi, lakini mume akawa na maisha mabaya, akawa na muamala mbaya kwa mke wake na watoto wake, au mke akawa na muamala mbaya akaishi vibaya na mume wake na watoto wake. Athari ya mwezi wa Ramadhani iko wapi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati akiwa katika hijatul wadaa alisema, ala ukhbirukum manil muslim, hivi nikuelezeni ni nani Muislamu? Mtume anawauliza, lakini sio atakajawabu kutoka kwao, anawauliza alafu anawajibu, ala ukhbirukum manil muslim, hivi mnahitaji niwaeleze ni nani Muislamu? Nanyi bila shaka niwaulize, mnahitaji niwaeleze ni nani Muislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu yeye mwenyewe, kwanza kabisa akasema, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wengine wamesalimika, wako salama na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Waislamu wenzake wako salama na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Yaani mtu anajua kwamba fulani sitaweza kudhurika kwa mdomo wake, sitoweza kudhurika kwa matendo yake. Leo kuna baadhi ya watu wengine wanadhurika kwa sababu ya maneno ya mwenzake. Mtu anachukua maneno mabaya anapeleka fitna, mwingine anaacha kazi, mwingine anaacha mke wake, mwingine anakosana na familia yake, mwingine anapata hasara biashara zake. Ni kwa sababu mdomo wake na matendo yake, kalamu yake au chochote chake amekitumia vibaya. Kwa hiyo Mtume alikuwa anauliza, mnamjua Muislamu yupi aliyesalimika, watu wengine wamesalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Walmu'min man aminahu nnasu ala amwalihim wa anfusihim, na mu'min ni yule ambaye watu wana amani kwenye mali zao na nafsi zao. Yani mtu anakuwa na amani, mali yangu fulani hawezi kuninyang'anya, mali yangu fulani hawezi kuninyang'anya, mimi fulani hawezi kuniua. Huyo ndiyo mu'min, aminahu nnasu ala amwalihim wa anfusihim. Walmujahidu man jahada fi ta'ati llah, na mujahid mwenye kufanya juhudi, mwenye kupigana ni yule ambaye hasa anaifanyia juhudi nafsi yake kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuhajiru man hajara alkhataya wadhunub, na aliyehama hasa tutamwita muhajirina au muhajir ni yule ambaye aliyakimbia na kuyahama madhambi na makosa ya aina mbalimbali. Matendo mema yapo mengi, lakini miongoni mwa hayo ya kuanzia ipo sita Shawwal, siku sita ndani ya mwezi wa mfungo mosi. Usije ukasema mbona leo zinaisha, kesho zinaisha. La, hapana, haziishi bado. Ndani ya mwezi mzima ndio kwanza imepita wiki moja. Kwa hiyo bado kuna siku takriban 20 unao uwezo wa kuzifunga siku sita za Shawwal. Faida yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaielezea kwamba akisema man swama Ramadhan, yule aliyefunga mwezi wa Ramadhan. Hapa pia mara nyingine huwa kunakuwa na gogoro. Kuna baadhi ya watu wana itikadi kwamba ukishawahi kufunga sita hata mara moja tu, basi hutakiwi kuacha mpaka Mara nyingine mtu huyu kwa itikadi yake hii anaweza mwezi wa Ramadhani akawa hajafunga, pengine kwa sababu yoyote ya kisheria au pengine si ya kisheria, lakini ikifika anasema sita siwezi kuiacha. Kwa hiyo Ramadhani hakufunga, alafu anafunga sita. Ndugu yangu, angalia Mtume anavyoelekeza, man sama Ramadhan, aliyefunga Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha baada ya kumaliza akafuatiliza siku sita za Shawwal, siku sita katika mwezi wa mfungo mosi, sita tu Shawwal. Nini anapata? Kana kasiyami dahr, anakuwa mtu huyo anahesabika kana kwamba amefunga mwaka mzima. Ndugu yangu, siku sita. Lakini mara nyingine huwa kuna yale maneno tunayoambiwa kwamba sita hafungi mtu mpaka afikie umri fulani. Wewe subiri mpaka urithi kutoka kwa babu yako afe ndio uanze wewe, au baba yako afe ndio uanze wewe, bado wewe mdogo. Hapana ndugu yangu, kila unachokifanya unajifanyia wewe mwenyewe. Unachokifanya manufaa ni yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tudumu katika ibada za aina mbalimbali ili tuweze kusalimika pale tutakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.